Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, Vanny Boy Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kutokea lebo ya WCB na hit song kibao ambazo mpaka sasa hivi ameshaweza kufanikiwa kuweza kuzitengeneza, na naweza kusema kwamba zimeweza kufika kwa asilimia zile ambazo pengine alitarajia ama nyingine ya kuweza kuzitarajia kama ingekuwa vile. Kuna uwezekano ikafanyika kolabo kati ya Rayvanny pamoja na mtu mzima Alikiba. Iko vipi? Karibu sana na ujiunge na mimi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Ni rahisi sana, jiunge na mimi kwa kusubscribe, then baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia anytime popote pale ambapo utakuwepo. Karibu sana, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. As usual, back to the point. Rayvanny kama ambavyo nimekwambia ni moja kati ya wasanii ambao wanatokea kwenye lebo ya WCB na wanafanya vizuri sana, na muziki wake na imani kabisa umeweza kupenya kwa asilimia zile ambazo alikuwa anaweza kutarajia. Watu wengi sana wameweza kumfahamu na umaarufu ambao sasa hivi ameweza kujipatia kupitia game ya muziki wa kizazi kipya. Kwa hiyo hizo ni hustling na harakati ambazo ameendelea kuzifanya na ameweza kusogea. Of course, Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamehusika kwa kiwango kikubwa sana kuweza kuhakikisha jamaa ameweza kutoboa ama amefika sehemu ambayo yupo kwa sasa hivi. Sasa Rayvanny amekuwa ni moja kati ya wasanii pia ambao wamefanikiwa kufanya kolabo nyingi sana na Diamond Platnumz ndani ya WCB, yani kwenye record label ya WCB. Nafikiri Rayvanny ndo msanii ambaye inawezekana ana kolabo nyingi na Diamond Platnumz ukitofautisha na wasanii wengine ambao pia wapo chini ya lebo hiyo. Ana kolabo ambazo amefanya nyingi sana na Diamond Platnumz, nazungumzia ngoma ambazo amekutana yeye na Diamond Platnumz. Sasa kama ambavyo unafahamu, nimekwambia ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi, lakini pia kwa hapa nyumbani nchini Tanzania ukitaja wasanii watano bora ambao wanafanya vizuri, jina la Alikiba haliwezi kukosekana kwenye hiyo orodha ama kwenye hiyo listi ya wasanii ambao watatajwa kwenye wale watano ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi. Alikiba ni moja kati ya wasanii pia ambao wanafanya vizuri. Rayvanny amefunguka kupitia kwenye exclusive interview ambayo alikuwa anazungumza. Of course amezungumza vitu vingi, lakini moja kati ya kitu ambacho amekizungumza na ninakwambia ni kuhusiana na yeye jinsi ambavyo anafanya kazi na kolabo kati ya yeye pamoja na mtu mzima Alikiba. Rayvanny alisema kwamba hivi, mimi ninavyoachia ngoma huwa naangalia nani atafiti. Nikiona hapa anafiti Alikiba basi nitamtafuta. Hivyo ndivyo ambavyo alijibu baada ya kuulizwa kuhusiana na Alikiba na mawasiliano ambayo anayo kati ya yeye pamoja na Alikiba. Rayvanny amesema kwamba huwa anakutana naye na wanasalimiana kama kawaida fresh na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo kuhusiana na kolabo ama kuhusiana na kufanya kazi pamoja na mtu mzima Alikiba, Rayvanny amesema kwamba huwa anaangalia kama ataona kwamba mtu mzima Alikiba anafiti kwenye ngoma, basi atamweka ama atamshirikisha kwenye ngoma yake. Hayo ndio yalikuwa maelezo ya mtu mzima Rayvanny. Kwa hiyo tutarajie huenda siku ikija kutokea Rayvanny akapata ngoma na akaona kwamba Alikiba anafiti, basi tutamshuhudia Alikiba akiwa ameshirikishwa na mtu mzima Rayvanny ama Rayvanny akiwa ameshirikishwa na Alikiba. Huu ni muziki, alafu muziki pia ni kazi na muziki pia ni biashara. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, tukiacha maisha mengine ya pembeni, ila kwenye kazi hivi vitu vinawezekana na vinaweza kutokea kabisa. Kwa hiyo ni kila la heri kwa watu hawa. Nafikiri itakuwa kazi bora na itakuwa ni moja kati ya kazi nzuri sana, na tutaona upepo wa wasanii wa WCB wakifanya nje ama wakifanya kazi na baadhi ya wasanii wa nje ya lebo yao, kwa sababu wamekuwa wakifanya kazi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo nafikiri kitakuwa ni kitu kizuri na itakuwa ni moja kati ya hit song, na kwa ushauri tu nafikiri hichi kitu kinaweza kufanyika ama kinaweza kufanyika na kikawa kizuri zaidi. Tuandikie wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ama kuhusiana na ambacho amekieleza Rayvanny na kusema kwamba Mimi ninavyoachia ngoma huwa naangalia nani anafiti, nikiona hapa anafiti Alikiba basi nitamweka. Hiyo ni kauli ya mtu mzima Rayvanny ambayo ameizungumza. Mimi natia nukta for now, tukutane tena wakati mwingine. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Alafu simple sana, unaweza kukliki kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter, then for more comments ukaniandikia, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA Eva. Comment ziwe nyingi, lakini zisivunje sheria pamoja na utaratibu wa nchi yetu ya Tanzania. Wakati mwingine tena.